Kwa kweli mimi nilikuwa nausikia msitu wa Pande tangu enzi zile za vifo vinatokea, unasikia mtu kauawa akakutwa msitu wa Pande. Kwa hiyo sikutarajia kama inaweza kuwa ni mbuga ambayo kwanza ni msitu mkubwa, eneo ni kubwa sana, na japo ndio inaanza, lakini kwa matarajio kwamba tumeelezewa hapo baadaye kutakuwa na wanyama wa kila aina, kasoro tumeambiwa kasoro tembo, kwa sababu na nyati, ambao nyati ni mnyama ambaye anaweza kuleta vurugu na akatoroka kambini akaenda kuleta balaa kwa wananchi.
Sijawahi hata siku moja kuja kwenye msitu wa Pande, nilikuwa nausikiaga tu enzi hizo, tulikuwa tunatishwa tishwa tu kwa msitu msitu msitu, lakini leo kiukweli, leo nimekuja kutembelea, nimeona vitu vingi sana. Nimeona nyoka wazuri wengi, nimeona miti, nimeona msitu mkubwa sana. Kiukweli Tanzania tuna vivutio vingi sana.
Tumekuja hapa Magwe kuja kufanya utalii wa ndani. Tumeona mambo mengi, tumeona pori la Pande, tumeona matineti yale tunalala wageni, tumeona vitu vingi, mabwawa, wanyama. Kwa kweli mama anafanya vizuri. Tumeona mradi wa mama uko vizuri. Kwa hiyo sisi nasema mje na wengine mje muone kama tulivyofanya sisi.
Katika pori la akiba Pande tulipokea fedha nyingi kwa kweli. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo. Tulipokea kiasi kisichopungua cha zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ambayo kama mmevyoiona tumepita picnic site kule, mmeona hapa tuko tumepita kwenye public camp site. Zote hizi ni fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu katika kupambana na kukuza utalii nchini, hususan utalii wa ndani. Kwa sasa kwa kweli changamoto naweza kusema zimepungua au zimekwisha kabisa, lakini kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata changamoto ya wananchi ambao wanazunguka pori hili, hasa maeneo ya Mpigi, Mbopo, Magwepande, Kibesa, walikuwa wamejikita sana katika kutegemea kukata miti, kukata kuni na miti kwa ajili ya ujenzi. Lakini baada ya kupata elimu kutoka kwenye kitengo cha ujirani mwema, wananchi wale wamekuwa waelewa, wameipokea ile elimu na wameona wamejua, wametambua faida ya pori la akiba Pande na wazunguka. Kwa kweli kwa sasa hivi changamoto hizo hakuna.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kutoa mabilioni ya fedha kwenye miradi mbalimbali ikiwemo hifadhi ya Pande ambako sasa tupo. Ametoa fedha nyingi na sisi tumeona, umeona jengo hili tukiwa na wenzangu na wasanii wengi ambao tumekuja, tunaunga mkono juhudi zake. Tunaona kazi kubwa anayefanya Mheshimiwa Rais, tunaona majukumu makubwa alionayo Mheshimiwa Rais. Inawezekana wako Watanzania hawaoni, lakini sisi kama Bongo Movie chini ya taasisi ya TAGOSINE tumeona tufike na tuwaambie Watanzania kwamba mama anafanya kazi. Fedha anazozipata anaelekeza moja kwa moja kwenye miradi.